Najua watu wengi wameuliza sana, mtoto imekuwaje, mbona mambo ya boarding tena, mbona unampeleka boarding na vitu kama hivyo. Mimi niliseme hivi kwa uzuri kabisa kwamba mimi ni kioo cha jamii, mimi naangaliwa na watu wengi. Kuna watu wana reflect maisha yangu na wao kwamba ipo siku moja tutapitia maisha kama yale, lakini yawe yasiwe na dosari, yasiwe na bahati mbaya, yasiwe na vitu vibaya ambavyo mtu hatopenda kwake vitokee. Kwa hiyo basically mimi nilichokuwa naongea kuhusu boarding, unajua mimi naweza kukaa na mtoto wangu vizuri sana kabisa na bila matatizo yoyote, na kwa sababu mpaka nimemleta duniani, manake ninaweza kuishi naye, naweza kukaa naye, naweza kumhudumia katika kila kitu ambacho atakihitaji. Nilipokuwa naongelea swala hili la mambo ya boarding, ni kwamba nilikuwa nasemea kuna watu ambao kiukweli kuna watoto ambao wanapoteza wazazi wao ama mzazi wao siku ya kwanza tu anapokuwa anazaliwa, sawa. Lakini kuna wazazi wale ambao unakuta mama yake ni addict. Addicts kwa Kiswahili tunasemaje? Teja tuseme. Ya, kuna wale wazazi ambao unakuta mama yake ni teja, lakini pia baba yake anafanya women abuse, manake labda anampiga sana mama yake. Ile moja kwa moja inampelekea mtoto kufanya nini? Kupata child abuse. Sasa watoto hawa wadogo ambao hawawezi kukaa mikononi mwa baba, hawawezi kukaa mikononi mwa mama, tunawaweka wapi? Kuna institutes ambazo ziko, yani zinafaa, ambazo zina mamlaka ya kuchukua watoto hawa na kuwaweka chini ya ulinzi na authority ya serikali. Lakini kwa huku kwetu bado hazijafika of course. Tukiangalia movie nyingi, series nyingi, vitu ambavyo vinafundisha kiukweli, wale watoto hawako mikono salama kukaa na mtoto wao, kwa sababu mama anapitia changamoto nyingi, lakini pia baba anapitia vitu kibao. Kuna wengi ambao sana wamekataa mimba zao, si kwa ubaya, lakini unakuta ah, bwana mimi sina uwezo, ah, bwana mimi nilikuwa napita tu, ah, bwana mimi nina mke wangu, unajua hivyo vitu vipo. Kwa hiyo unapokuwa unamshit ama unakaa pembeni na kumwachia labda mama akae na mtoto wake peke yake, yule mama anapata stress. Yule mama maybe hakuwa fit hata kukaa na mtoto kwa sababu labda ni mlevi kupindukia, umeona, labda anajihusisha na madawa. Kwa vitu kama hivi, yule mtoto tunamprotect vipi? Umeona, watu walivyoattack kusema kwamba Malkia Karen ulivyofanya sio vizuri na nini na nini, nilikubali na niliyapokea kwa sababu kwa mimi kweli haitakiwi. Mimi nina uwezo wa kumfanyia mtoto wangu vyote hivyo, lakini yule asiyekuwa na uwezo wa kumlea anafanyaje? Umeona, katika maisha vitu vingi sana, hili swala hata marehemu Ruge aliniambia, vitu vingi sana ambavyo watu wanaviogopa ama watu ambavyo vina ukubwa, watu wanaogopa kuviaddress, labda kwa sababu ya utaonekana tofauti katika jamii, unaona. Kwa hiyo lazima uwe na nguvu ya kuvisema ili kuwaokoa wale wengine ambao kweli wanapitia hizi changamoto. Ni kweli kabisa kuna mtu tulikuwa tunaenda kushoot, tunakumbuka boss, tulikuwa tunaenda kushoot Mkuranga, tulienda kushoot kwenye hii nyumba, tukamwomba huyu mama, alikuwa na watoto wawili, mmoja na miaka 2, mmoja na miaka 3, wanafuatana. Tukamwambia tunaomba kushutia basi kwenye nyumba yako kwa sababu ni mahadhi ya kijijini, kwa hiyo tulikuwa tunahitaji mahadhi yale ya kimaskini. Yule mama alichotuambia, tunaomba vinywaji hatuwezi kuvisema of course kwa sababu tutavipromote, lakini aliomba pombe. Tunaomba, mimi naomba unipatie hizi chupa mbili tu na kuachia nyumba. Hapo na watoto wawili, mtoto ajala kutokea asubuhi, unaona kabisa watoto hawako sawa. Tukamwambia basi sisi tutakupa kiasi cha shilingi 150,000, lakini hivyo vitu vingine kama wewe utakuwa umeridhia kwenda kuvichukua, basi utavichukua kwenye bajeti yako. Lakini unaona kabisa ni jinsi gani kuna watu wanaishi maisha ambayo watoto wao wako hatarishi sana. Lakini mimi nadhani serikali ingechukulia sana jicho, yani ingewekea sana jicho la pili katika haya mambo, kwamba mtoto kama mtoto yule mdogo kabisa ambaye wazazi wake hawawezi kukaa naye, sio kwamba hawapendi. Kuna muda unampenda mtu lakini unapozidi kukaa naye unazidi kumuumiza, unazidi kumharibu, unaona. Lakini kuna uwezekano ule wa kwamba huyu inabidi tumuokoe, tumweke kwenye mikono salama, akae na sisi, kwa sababu mzazi wake labda ni addict, atapata nafasi ya kuja kumtembelea. Baba yake labda anampiga sana mama yake, hawana sehemu ya kuishi. Nyie nadhani mnajua Na Watanzania wanajua sana kwamba kuna wamama hawana sehemu za kuishi lakini wana watoto wadogo sana. Hebu niambie. So mimi nilivyoiweka, sikuiweka kwa ubaya. Sikumaanisha kwamba mimi nampeleka boarding ama naenda kumtupa ama namgawa ama simpendi. Hapana, mtoto nilimleta mwenyewe duniani kwa uchungu. And by the way, nilipush. Kwa hiyo mtoto nilimleta mwenyewe duniani manake nilikuwa na mipango naye, tayari nilishamwekea mikakati na vitu kama hivyo. Alafu wazazi wangu pia wapo, mimi hata kama siku nimeshindwa kulea, bibi yake babu yake yupo. So kikubwa ni kwamba tu zile misunderstandings ambazo zilitokea na watu ambao walikuwa wanasikia vitu kama hivyo, lakini hawakutaka kufafanua kiundani zaidi. Nitoe sana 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 msamaha wangu wa dhati kiukweli. Nitoe msamaha wangu wa dhati sana, kwanza kwa wazazi wangu, kwa sababu wao walikuwa wanajua kwamba sio kweli, lakini zile simu zilikuwa zinawasumbua sana. Watu wanapigiwa sana simu kwamba mbona tunasikia mjukuu anafanya hivi, na maana mmeshindwa kukaa naye na vitu kama hivyo. So nitoe kwanza msamaha wangu wa dhati kwa wazazi, lakini kwa mashabiki nimeona ni jinsi gani watu wananipenda mimi pamoja na mtoto wangu na wanatutakia mema na tunayakubali hayo. Lakini tuweke jicho katika uhalisia kwamba mimi ninao uwezo wa kulea. Tuwaweke wale wamama ambao hawana uwezo wa kufanya hivyo. Huwezi ukasema ulimletea duniani wa nini? Hapana, hiyo ni mipango. Kwa hiyo tuangalie jinsi gani tunaweza kuwaokoa, jinsi gani tunaweza kukaa na wale watoto vizuri, wakapata malezi na wazazi wao wakaja kuangalia kama kawaida. So ni hicho. Labda kama kuna swali jingine.
Mimi na swali. Sijasikia pengine mengi mwanzoni, lakini kuhusiana na hilo la kuona kama malezi na nini, wengine wanaweza wakawa wanauliza kwa nini ulizaa labda kabla ya muda, yaani kwa nini hukujipanga kuhakikisha kwamba umeshatafuta mtoto yupo cha kutumia kipo, lakini si cha kutumia tu mtoto, hata ulizaa naye ametengeneza mazingira mazuri ya mtoto kuja kuishi vizuri, kuna dada, kuna nini, kwa hata ukisema unatoka then kila kitu kipo sawa.
Yeah. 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 Unamwacha naye. Sasa wewe ni kwa sababu haukuwepo, lakini nimelielezea kwamba ile swala la kumpeleka boarding sio kwamba mimi nampeleka boarding kweli. Umeona? Mimi nimereflect maisha ya watu wengine ambao kweli hawana uwezo wa kukaa na mtoto wao. Hauwezi ukasema leo umeshabeba mimba, umeshamaliza, kwa nini ulimleta duniani? Vitu vingi vinatokea sana sana sana. Lakini kama nilivyoongelea, kuna watu ambao, kuna wazazi ambao ni addicts, ni mateja. Sijui unanielewa? Kuna watu ambao wazazi wao ni criminals. Yaani kisheria haruhusiwi kukaa na mtoto wake kwa sababu yeye ana kesi za mauaji, ana kesi za wizi. Unaona? Kwa hiyo kiserikali yule mtoto hawezi kupewa. Sasa yule mtoto atakaa wapi? Amemwabuse labda mama yake, mama yake ameshakuwa contradicted na mambo kibao, ameshapelekwa kwenye vituo vya watu vichaa. Haya mambo yanatokea sana kwenye situations tofauti tofauti. Mimi nina uwezo wa kumlea mtoto wangu vizuri sana. Nina uwezo wa kumfanyia kila kitu na ndio maana nimemleta duniani. Umeona? Lakini kama alivyosema, licha ya mimi hata kama nikishindwa, wazazi wangu bado wapo. Lakini kuna watu hawana mazingira ambayo mimi ninayo leo na kesho wanafanyaje? Yule mtoto, ndio maana nikasema kuna institutes ambazo watoto wanapelekwa. Kuna watoto wanapoteza wazazi siku ya kwanza ya kwao duniani, wanavyoamka hivi kufumbua macho. Hawana wazazi. Lakini wanaenda wapi? Umeona? Unaishia kuwa yani watoto wa mtaani, machokora na nini na vitu kama hivyo. Utasema tu basi ni maisha tu, lakini ni vitu ambavyo tunaweza tukaviweka kwenye mpangilio mzuri. Unaona? Yeah, ndio hicho nilichokuwa namaanisha.
Baba mtoto alipoona umeandika vile alipokeaje?
Ili swali nadhani nilikuwa nataka nilijibu. Na najua ilikuwa swali lenu kubwa na ni swali ambalo linaniandama kila siku. Baba mtoto yuko wapi? Baba mtoto yuko wapi? Issue ni kwamba nilipofikia wakati kwamba mimi sasa hivi nina uhitaji wa kupata mtoto. Sikuweza kupata mwenza ambaye naweza kuwa naye na mtoto. Sikuweza kupata, yani tuseme mwanaume ambaye nikasema huyu ni wa kwangu, tukazae labda mtoto wetu. Kwa hiyo nilichokifanya, ndio maana nikasema hii iko nje ya mikono yangu, iko kwenye vyombo vya sheria na vitu kama hivyo. Nilichokifanya, nilienda hospitali na nikafanya insemination. Sijui kama watu watakuwa wanaijua. Yeah, insemination ambayo unachukua mbegu unaziweka kwenye mbegu zako za kike.
And it's just an easy task, ni kitu kama cha dakika 5, kwa sababu sikuwa tayari kuwa na mtu ambaye nikasema this is my life partner, kwamba nikae naye nikawe na mtoto wangu na vitu kama hivyo. Mtu unaweza ukawa haupo tayari na mahusiano, lakini ukahitaji kweli kweli kuwa na mtoto. Nadhani hichi watu wengi sana wanacho.
Kabisa.
So that is what me I wanted, kwamba it's time na mimi niwe na katoto kangu, lakini sasa hapa nitakuwa na nani? Unaona? Kwa hiyo hiyo issue nikaona inanitesa sana, inanitesa sana, nikasema no. Acha nifanye jambo la faster. Kuna donors, kuna mbegu ambazo zinakuwa donated sana mahospitalini. Watu wana donate damu, watu wana donate viungo na nini. Basi mkae mkijua hata mbegu pia zinafanyiwa donation.
Ulienda hospitali gani?
Hiyo ni nje ya uwezo wangu kuitaja.
Free promo hiyo.
Kwa maana hiyo hukuona?
Itakuwa kama naingilia mambo ya kazi zao na vitu kama hivyo, lakini pia tutakuwa tunawapa free promotion.
Ya, haina shida, kwa hiyo Karen, na
No, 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 no. Intrauterine insemination inaitwa. Hiyo iko very common kwa watu ambao fertility wanayo tayari. Kwa hiyo wanataka tu kupata mtoto, lakini sio kwa physical contact na mwanaume, unaona?
Kwa hiyo Karen hapo, yani wewe mwenyewe hujui baba ni nani.
Hapana, ile mbegu inasoma. Ile mbegu ukiwa unaichagua inasoma, inaandikwa kabisa somebody labda Indonesia, somebody labda Uruguay, somebody labda Mwanza.
Unaonyeshea.
Na genes zake pia zinakuwa zinaandikwa pale. Kwa hiyo wewe unachokaa, unakaa unatafuta hii ni ipi ambayo nahitaji mimi, unasoma na back history yake ya ile mbegu na genes zake na kila kitu, unajichagulia mbegu yako unachukua. So it was just that easy. Yes.
Huyu mtoto
This is Uruguay.
Oh,
Lakini mi siruhusiwi kuviweka sana kwa sababu visije vikaniletea matatizo. Hii inakuaga watu wana conceal sana hivi vitu hospitalini. Yeah.
privacy.
So
Lakini unajua mtoto anaweza akakua akaja akaanza kufanana na baadhi ya watu ambao uliwahi kudate nao.
ambao pia wameshafananishwa very much. Kwa hiyo hivi ni vitu vya kawaida sana, na mtu akishaamua kuproject hichi kitu ni cha fulani, lazima atakiona kinafanana naye na huwezi ukamkatalia kwa sababu ukweli unakuwa unaujua wewe mwenyewe.
Wakijitokeza wanaume ambao uliwahi kudate nao hata sasa hivi inakuwaje sasa?
Wanajitokeza. Yeah. Wanajitokeza kwamba like mimi I love to be the father of that kid. Japokuwa watu wangu ambao ni wa karibu kuanzia wazazi, marafiki, ndugu wanaona kabisa na niliwaonyesha kabisa kwamba procedure nilizozifanya hizi hapa, vyeti vyake hivi hapa, hospitali hii hapa. So nikisharuhusiwa kuja kuvitoa hadharani nitavionyesha. Lakini wapo watu mpaka kesho kutwa kabisa, mimi nataka kabisa kuwa huyu awe mtoto wangu. Na mtoto wangu he is a universal kid. Kila mtu ni mtoto, yani ni mtoto wa kila mtu. He is a universal, he is an open kid. Yani hana matatizo. Eti my baby.
Balozi.
Okay. Karen, mtoto
Unamuona? Hana shida na mtu yoyote. Yani yeye mtu yoyote ni akihitaji kuwa baba ni baba yake.
kikawaida tumezoea kuna jina la mtoto na ubini, ambapo mara nyingi ubini unakuwa ni wa baba.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wa kwako anaitwa jina lake pale la ubini inakuwaje?
Yeah, nimemweka Karen Caleb Gardner Habash.